Na wasalimu kwa jina la TFF. Mbona mnabonga? Jibuni kanuni zifuatwe. Kokorochi Madonna, nina gesi kweli kweli leo, ngoja nipoze na asasi kidogo. Swalama. Nikiwa kama mwenyekiti wa roho mbaya, roho ya kinyangalile, roho ya nzopata, mwakilishi wa wananchi, mashabiki dunia nzima, tuna neno letu. Tuna neno letu. Kutokana na bugudha iliyotokea pale kwa Mkapa, kutokana na kadhia iliyotokea pale kwa Mkapa, kutokana na kushushiwa heshima sisi mashabiki wa Yanga kulikotokea pale kwa Mkapa, kutokana na nchi yetu taifa kutopewa heshima yake, kudharaulika huko kimataifa pale kwa Mkapa, leo tunasema kanuni lazima zifuate. Kifungu cha sheria kinasema, kanuni inasema timu yoyote ambayo haitofika kwa muda ule muhafaka uliopangwa wa mchezo, kanuni inasema jamani, hiyo timu lazima ishushwe daraja. Mikia wanaenda kucheza daraja la kwanza. Korokorochi Madonna, nani unanipiga simu? Nipo kwenye place na gesi. Halo, nani? Kakrai please da nkutetee nini? Etuliza gesi kwanza. Nikuombe msamaha kwa wananchi. Hata nkakuombea msamaha hatukusamehe. Korokorochi Madonna, mnatufanya mambo ya kigonjwa gonjwa bwana, mmetuonea sana. Vifungu vya sheria vyenu hivyo hivyo mmetufunga sana, sio wananchi, viongozi wetu tunawatazama ngazi za juu wapi, alafu mnaanza kutuambia kutugombanisha sisi na serikali ya mama yetu. Uharo huu wa kwenu nyinyi wenyewe ninukie mie, uharo huu wa kwenu nyie. Taarifa ninazo nitoka jana, ukweli si kweli? Mbona mikia wanajua kuanzia jana, nyie leo mmetuambia sie baada ya masaa mawili. Fankuro dialo. Sasa uharo huu wenu tunatia cheche kafu, tunatia cheche FIFA. Sisi hatumii kwa pesa bwana, tushatumia sana pesa si wananchi. Muda si hatumii kabisa. Unataka nikwambie nini ambacho kinachoniumiza? Haya, mi mke wangu Simba, mie mwananchi. Gemu hii ya leo tulikuwa tumepinga kwamba tukimfunga sie mikia ninapata uzazi. Nipe wewe uzazi basi. Ano, Korokoro Madonna, unakimbia nini kwa mkuro wewe?
Haruna Niyonzima. Ditram Nchimbi, Tuisila Kisinda, Abdulrazak Fiston. Safu kuna Waziri Junior, kuna Safu. Waziri kuna akiingia lazima afunge. Waziri Junior akiingia lazima afunge.
Furaha ya familia yangu siku zote huanza pale tunapoamka. Nguvu na afya vinawafanya mke na watoto wangu kuwa na nyuso zenye tabasamu kila wakati. Kama wazazi, tunahakikisha tunatimiza wajibu katika kusupport ndoto za watoto wetu. Pamoja na majukumu ya kifamilia, bado ufanisi wetu wa kazi umezidi kuongezeka. Bado tunaendelea kufurahia pamoja kama familia. Na siri ya furaha yetu inatokana na kulalia godoro Maisha Chapa GSM ambalo limekuja na muonekano mpya na ubora maradufu. Godoro Maisha Chapa GSM, ijali kesho yako.